Tumefika mahali gari ikifanya accident inasemekana Wakikuyu watatu na Wakenya wanne. Kikuyu waongee.
Thank you very much. Imetosha.
Fanyeni hivi.
Ona.
Wacha kwanza Kikuyu waongee.
Ikuwe dakika tatu tatu
Sawa, haya.
Thank you so much.
Wote waongee.
Tunyamaze tuwache Kikuyu waongee.
Sasa naanzia na 14 kwa sababu hii unaona sawa.
Yes.
Thank you.
Haya, Kikuyu waongea, Kikuyu.
18. Sawa, asante sana Mr.
Uza njahi.
Speaker. Kwanza ni kuwashukuru sana. Kidogo tu Kikuyu ongee.
Yes, uza njahi.
Kwanza ni kuwashukuru sana na watu wa Nairobi. Jana mlitokea kwa wingi sana pale Kware na mkaonyesha support na tuka endorse Bazenga James Gakuya kama governor wa Nairobi. Sawa, sasa Mr. Speaker, kuna hii mambo ya mada ya ODM. Na sijui kwa nini hii mambo ya ODM ikiguzwa nyinyi Wajaluo mnaanza tumbo joto. Na hii ODM mlikuwa mnatuambia na si kutuambia, obviously iko juu na Oburu Odinga, deputy najua ni Mkisii, huyo mwingine ni wa Coast. Na watu waongei. But watu ambao wanaongea kore kwa Wajaluo, ukiangalia ni zile maembe zote zimeoza kabisa.
Maembe gani?
Ati sasa Gladys Wanga ni mtu wa kusubscribe. Na already nyinyi mumeacha ambao ni wasomi. Where is ako
Wachana.
Ongelea masikio ya punda.
wapi? Ako wapi? Mimi nauliza hivi.
Wanga hajaoza.
Ako wapi Otiende Amollo?
Otiende Amollo hatutaki aongee.
Ako wapi Otiende Amollo?
Hatutaki aongee.
Ako wapi Millie Odhiambo?
Pali mi sani sani.
Muliiba mbolea bwana.
Ako wapi Millie Odhiambo? Watu wote wasomi wa ODM ambao wametoka Nyanza, wote wataki kusupport broad base.
Bwana, mnasemanga Wajaluo wanabomoa reli, nyinyi mnaenda kuuza.
Alafu tena mnatuambia, alafu tena mnatuambia mko broad base.
Raundi endeni mubomoe na muuse.
Wewe Senator Moses Kajwang',
Raundi wabomoe reli na wause.
kidogo tu.
Lithika Linturi aliiba mbolea, nyinyi hamwezi.
Wacha tu niongee.
Kidogo tupite, nataka chakula.
Omosh.
Ati wanasemanga ati Wajaluo wanabomoa reli zenu naenda kuuza.
Ah,
Raundi bomoeni na muuse.
Wacha nianze tena.
Tumewawachia.
Wacha nianze hiyo point ya ODM.
Hey.
Ah, peleka.
Wacha nianze, si mnanisumbua.
wakati wa ball.
Bado pogi
Sasa nitaongea aje mkiwa mnanisumbua?
Ati Wanga ameoza.
Mimi nasema hivi, naanzia tena Mr. Speaker.
Bwana, turudi nyuma tu kidogo. Oya, nyuma kidogo tu.
Hii tunaenda kuwatch ball.
Ah, support Orengo, nyuma.
Gor Mahia.
Ng'ama nie toka no ng'ama ng'eyo kabiro to momako na grada.
Ai, leo tuko ball.
Mimi nasema hivi
We madam.
Pale. Tusonge nyuma.
Ah, mimi ni follow Ngili.
Tusonge
Omosh utaangusha huyu atakufa.
Mpenzi wake saa niko na right ya kunegotiate the current ground theater.
koni hapo basi.
Utadu. Hapa kuna Eldu.
Mimi wacha nianze tena. Ona ine ekatrere, ena ekatrere, ina ekatrere.
Tena terere jare tatu.
Ona.
Omosh, Omosh.
Nyamaza, ona. Ona.
Ati hawa ndio wako na kura. Ati hao ndio wako na kura.
Eh? Wacha nianze tena.
Ati watu wa mlima ndio wako na kura ndio hao.
Mr. Speaker. Mr. Speaker, sasa mimi naanza Mr. Speaker. Nasema hivi.
Anza, anza.
Nasema hivi. Wacheni kutupima bangi watu wa Luo Nyanza. Hii chama si yenu peke yenu. This is a national party. Iko na Wakikuyu hapo ODM.
Ndio hakuna.
Wakili wa ODM ni Mkikuyu.
Awendu.
Swali gani na yeye? Mimi nataka kufanya kitu ambayo ni important hapa bro.
Sawa.
Nasema hivi.
Hawa panda wanatusumbua.
Hii chama ya ODM, wacheni Wajaluo isiwache kuwaka tumbo joto kama ujamaa. Hii chama ya ODM iko na kabila zote. Nani wakili wa ODM ni Mkikuyu na mnajua hivyo. Anaitwa Paul Mwangi.
Wewe wacha, hakuna mjinga hapa nyinyi.
Kwani ODM haina watu? Saa hii deputy speaker, deputy party leader wa hiyo chama ni Mkisii.
Singine sana tu.
Deputy party mwingine ni mtu wa Coast. Lakini hapa tukiongea mambo ya ODM mnaona kama mnamfinya. Naambia hivi, wacheni kufinya hiyo chama vibaya. That's why unaona Wajaluo ambao wamesoma, wasomi, wewe Otiende Amollo. Kwani haongei?
Nani?
Tiende Amolo.
Nani?
Wewe Millie Odhiambo.
Nani?
Lakini hapa ati mnatuwekea Opondo Kaluma. Na mimi nawaambia hivi kwanza, huyo Opondo Kaluma. Hii mambo ya kutusi tusi watu wa mlima, my friend, tunakutamani sana.
Ongea kwa Ndindi Nyoro bwana.
Tunakutamani sisi kama watu wa Mount Kenya.
Kwani nyinyi si mulitusi Raila?
Hii mambo ati every now and then jamii yote ya mlima ati Mkikuyu, Mkikuyu, everything, hiyo mdomo yako tunakutamani vibaya sana.
Speaker time.
Sasa ukiangalia mtu kama Moses Kajwang', the best senator we have in the Republic of Kenya, ako wapi? Lakini watu wanaongea ODM, unapata tu ni watu wa
Ngani bonga ngada ngani ngada tai.
unapata ati ni watu ati Opondo Kaluma, Gladys Wanga.
Ok ni ngani kotiyo, ngani we wach we kwano gik ma onge go.
Na mimi niambie jamii yenu ya watu wa Nyanza, Omosh kidogo tu.
Omosh kidogo.
Nidanganywe ni kidogo sana.
Aona speaker. Wewe si ndio speaker bro. Si control bunge.
Ongelea DCP masikio ya punda.
Wachana na
Naongelea party ambayo ni national party.
National Party kitu gani?
Magitang mogi.
So nyinyi mnakuja hapa every now at ODM ikiguzwa, my friend, sisi tulikuwa na William Samoei Ruto kama deputy president 10 good years.
Ang'o mudagi ni kiga penjo.
Alikuja pale kwetu Mount Kenya akatuplantia goons ambao ni akina Kawanjiku. Hao Kawanjiku sasa amekuwa president na Gladys Wanga.
Nani aliwaplandia?
Huyu jamaa alikuja karibu chama yetu ya Jubilee, tukiwaambia, tukiwa advise, mnaona kama tunadanganya. Sisi hatuna haja na hiyo ODM. Ile kitu tunataka ni ODM ikue solid. Tupatane na nyinyi kwa debe 2027, tuwafinye venye tumezoea.
Kwenda huko.
Tunataka tufanye ikuwe free and fair, hatutaki ikuwe mara mbili. Ya mwisho sasa nikimalizia, Mr. Speaker. Nataka kukuambia Senator Sifuna, you are doing very well. But ukumbuke pia Nairobi tuko na shida. Hapa hii Nairobi yetu uchafu imejaa. You are the senator. What is the role of a senator? Mimi nikiangalia kwa constitution naona ni oversight. Sasa hii county yetu ya hii county government imeenda. Sasa hii wewe unazunguka tu. Hii county imeenda. Tunakupenda sana Sifuna na tunatamani tena uingie tu hapo na ukicheza, kwa sababu umekuwa hapo 4 good years. Hakuna oversight tunafanya hapa Nairobi. Sakaja juzi alikuwa na impeachiwa na MCAs. Wewe ungekuwa kwanza kuip Sakaja. Ukienda hii Mama Lucy Hospital, hao watu wote wako hapa wataongea na watakubaliana na mimi. Hakuna service iko hapo. Lakini sasa hii niona ati umechora program, ati mara uko Kakamega, ati umepanga program ya December. Na hii kaunti yetu inaoza. What is the issue, Mr. Sifuna?
Hapo naye.
Kama ufanye oversight, tafadhali, na mimi niambia DCP party leader, kwa sababu huyu jamaa unampea, ati unampea tuko na support yake. Hatuwezi pata governor na tupate senator kama huyu.
Governor ni nani?
Governor ni Gakuya.
Bubu.
Hatuwezi kidogo tu nimalizie. Mimi nasema hivi, hatuwezi pata senator kama huyu.
Bubu.
Mtu wa kufanya kitu inaitwa kupush revenue county ni senator. Mimi sijaiona Senator Sifuna akiwa amekaa kwa bench ya Senate akiitishia county ya Nairobi hata increment ya mambo ya revenue.
Munataka gani?
What is the issue, Bwana Sifuna? You are very, very smart senator kwa TV, kwa maandamano huko nje.
Continue.
But ukikuja mambo ya county ya Nairobi imekushinda. Tuongee tu ukweli.
My brother.
Na hii mdomo tamu, inasemango mdomo tamu ina, yaani nini? Mswahili alisema mdomo tamu nini? Hiyo mdomo tamu hatutaki. What you want? Tunataka tangible development. Sakaja ametukalia hapa for 4 years. Bado wewe wakati unasikia tu tunateta ndio unatokea. Sasa hii kaunti yetu ya Nairobi imeisha. Uchafu kila mahali. Na tunasema tuko na senator. Mimi nakisoma role of the senator, mimi najua ni gani. So Sifuna, my friend, tafadhali. You can do better. Kama hutaki mambo ya president, wachana hii mambo ya kuzunguka. Wachie wangao, si mimi naona wakifanya comedy. Hakuna mahali inatusaidia. The best thing ni sisi uende pale Senate, ufinye Sakaja, kama ni impeachment ikuje na iende through. That is what we want as the people of Nairobi. Hii mambo ingine ni ujinga. Na niambie party leader wangu DCP, kwa sababu huyu jamaa ndio mnampush. My friend, tafadhali. Sisi tumeajajaruka. Na hii Nairobi kama ina senator mzuri, hata governor hakuna kitu anaendelea. Asante sana. Thank you so much. Hata pepe Mjaluo.
Mapambano, mapambano.